Hii ni top 10 chaneli za tamthilia zilizotazamwa zaidi YouTube Aprili 2026. Namba moja ni Asma Films ambayo imetazamwa na watazamaji milioni 13 kule YouTube. Yani ukweli kabisa ukiangalia Asma Films inafanya vizuri zaidi YouTube na watazamaji ni wengi kila siku, na kadiri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa na watazamaji wengi. Lakini channel nyingine ni Clam Vevo ikiwa imeshikilia na nafasi ya pili. Clam Vevo ni channel ambayo ina watazamaji wengi sana kule YouTube kwa mwezi huu Aprili 2026. Watazamaji milioni 12. Wakati huo inakuwa imefungamana na Sanda Official, nao wana milioni 12. Ya, najua kuna wale watazamaji wa Big Boss wanaelewa kwa nini inakuwa ina wafuasi wengi sana. Big Boss ni moja kati ya tamthilia za Bongo ambazo zinavutia na zina watazamaji wengi. Ni kazi nzuri ambayo amefanya Clamvevo. Ya, tunaona ni mapinduzi ya filamu na tamthilia. Tunaona namna ambavyo wanajipanga na wanaandaa kazi nzuri na inafanya watu wengi wanashawishika kuzitizama. Lakini Sanda Official milioni 12 akiwa anafanya vizuri kweli kweli, lakini Sanda yeye akamwachia Baba Joan. Nafikiri kila mmoja anamfahamu Baba Joan na shughuli yake ilivyo kule YouTube. Baba Joan ana milioni 11, lakini Baba Joan bana haiko peke yake. Tuko na mtaalamu mzee wa Memkwa wanamuita Steve Mweusi, naye anakamata viewers milioni 11 kule YouTube na ni nafasi ya tano hiyo. Ingalia kwa Baba Joan nafasi ya nne, lakini Sanda ni nafasi ya tatu, namba mbili ni Clam Vevo, namba moja ni Asma. Lakini tukirudi nambari sita tuna KP wa Aquino. Huyu jamaa ana viewers milioni 9 kule YouTube na anafanya vizuri kweli kweli, watu wengi wanamtazama na wanajua balaa lake, akiachia kazi sio ya kitoto na si ya kawaida kabisa. Lakini kuna Chinga Media, alafu pia Chinga Media ni nafasi ya saba, nafasi sita ni KP wa Aquino ambaye nilikwambia kwamba na milioni 9.9 kule YouTube. Lakini pia kuna nambari saba ambayo inakamatwa na Chinga Media ikiwa na viewers milioni 8. Hivyo kina Last Chance wanaruka kitu kama huko, kina Donta TV naye akikamata nafasi ya nane akiwa na viewers milioni 7.3 milioni. Yana viewers milioni 7.3. Lakini kuna Dubu TZ, yeye bwana hakufanya mchezo, naye yuko nyuma, yupo kwenye top 10 yetu akiwa anashikilia nafasi ya tisa na viewers milioni 6.7 kule YouTube. Lakini Zebu mwenyewe ana Zebu Films unaambiwa ana viewers milioni 6.6 kule YouTube. Hizo ni moja kati ya chaneli ambazo zinafanya vizuri sana kule YouTube na watazamaji ni wengi kweli kweli, na wanaonekana kupenda. Hata ukitazama maoni unagundua kwamba ni namna gani Watanzania wamerejea kwa mara nyingine tena na kuweza kupenda tamthilia za Bongo ambazo miaka ya nyuma watu walikuwa hawako serious sana kutazama tamthilia ama movie za kibongo. Mtu yuko razi aende kuweka movie ya Kikorea, movie ya Kichina, Japan na watu wa kule, kama akitaka Malavidavi atakwambia ataenda Korea, akitaka movie za mapenzi anakwenda Ufilipini, akitaka movie za mapangapanga atakwenda kule wakina wa China, wa Uturuki, aweze kuona vitu vikali. Sasa hii Bongo bwana, tunaona unakuta mwanadada alali bila kuitazama Dunia, unakuta mwanadada hawezi kulala bila kuangalia Big Boss. Unakuta mshikaji msela anakwambia bwana, lazima niingie katika channel ya Sandra kwanza nione ameposti nini. Lakini mtaalamu mwingine anakwambia msela kabisa muuni, ana mambo mengi, anataka kujua bwana Baba Joan ameachia kazi gani. Yes. Lakini Steve Mweusi mzee wa Memkwa naye ana watazamaji wengi sana, lazima mwamba aseme bwana awea mimi bana, hebu niwekee kwa, anaenda pale kwenye library anamwambia niwekee Memkwa, mimi sijaangalia tangu episode ya ngapi hivi, niwekee zote bwana, shilingi ngapi? Kama ni shilingi 5,000 hii hapa, nijazie mzigo mimi nikatizame ndani. Namna gani ambavyo mtu anashawishika kutoa shilingi 5,000 ili aweze kupatiwa tu kile kitu ambacho anakipenda. Kwa hiyo hawa wote ambao kwenye top 10 kwa muda huu wametizamwa sana, si kazi rahisi, ni kazi ngumu. Hivyo basi niwape ongera kweli kweli kwa kitu ambacho wanakifanya, na inadhihirisha namna gani ambavyo wameweza kuwashawishi Watanzania kuweza kurejea tena katika soko la YouTube na kupenda michezo ambayo wamekuwa wameiandaa. Tunaweza kusema kwamba hawa ndio wana mapinduzi ambao wamekuja kuirejesha tena tathnia ya uigizaji, kwa maana ya kwamba filamu pamoja na tamthilia Katika ulingo kwa mara nyingine tena, kwa sababu kuna muda walidondoka kwa kweli, walipotea. Hivyo basi ongera zao. Mimi ni Steven Camil, hii ni Spruce Online TV. Hivyo basi usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata update na makala.